Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Na mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, karibu tena katika TV yako pendwa kabisa. Na hivi leo basi naomba nikukaribishe katika studio ambapo leo nitakuwa na kipindi maalum, kwa sababu ninachokwenda kukifanya katika kipindi cha leo sijawahi kukifanya tangu tuanzishe programu zetu katika Lupogo TV. Pamoja na mimi nitakuwa na mgeni wangu ambaye atajitambulisha na leo atatuambia amekuja kufanya kitu gani. Mi kazi yangu kubwa itakuwa ni kudodosa. Karibu sana Lupogo TV na makinika na Lupogo TV. Naam, karibu sana mgeni wangu siku ya leo. Jitambulishe na uniambie kwa nini leo umekuja hapa studio.
Asante. Mimi jina langu ni Daktari Issaya Lupogo na leo mimi sina mengi, nimekuja kutambulisha albamu yangu. Inabidi watazamaji wajue tu kwamba huyu anayeongea ni msanii mkubwa kabisa. Japo huenda pengine wengine hawanifahamu, lakini hivi leo naenda kutambulisha albamu ambayo ina nyimbo nyingi sana, na nyimbo zaidi ya 10 na nyimbo 12. Lakini nyimbo 12, wimbo wa 13 umepotea, nilishaurekodi lakini isivyo bahati au kwa bahati mbaya wimbo huo umepotea. Kwa hiyo tunaweza kusema ni albamu ambayo ina nyimbo 12. Jina la album ni Kifurushi cha Kimataifa au International Package. Naam.
Wewe ukiwa daktari wa Kiswahili, nataka nichokoze kidogo. Hivi ni bahati mbaya au isivyo bahati?
Zote sawa, hakuna kosa, isipokuwa swala la kusema bahati mbaya. Kuna mwanataaluma mmoja wa Kiswahili aliwahi kunukuliwa, alijenga hoja kama hilo ni kosa, lakini kwa mujibu wa uhalisia wa hayo mambo, hilo si kosa.
Mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, leo sio mambo yetu ya kuumizana akili. Leo tunatambulisha album ya kifurushi cha kimataifa au international package. Kwa mambo tena ya kitaaluma tutatafutia siku yake nyingine. Naam, hebu tuambie daktari, unawezaje kubalance haya mambo? Wewe ukiwa daktari wa chuo kikuu, tena chuo kikuu kikubwa, tunajua madaktari au wahadhiri mna kazi kubwa sana. Tuambie unafanyaje kubalance haya mambo ya muziki na mambo ya kiutumishi?
Kwa kweli hilo swali wakati mwingine ninaweza nisiwe na jibu, kwa sababu hata mimi mwenyewe kwanza najishangaa kwa nini ninaweza kufanya hayo mambo yote mawili, lakini huenda pengine ndo maana mpaka leo watu wengi hawanisikii kwenye sanaa kama ambavyo wanasikika kina Harmonize, kina Nay wa Mitego, kina 20% na wengine. Labda ni kwa sababu uwezo wa kuyafanya hayo mambo, yani kufanya muziki kibiashara kabisa na mpaka ukatoa na watu wakakusikia, na huku tena ni mfanyakazi wa serikali, huenda pengine ni ngumu. Ndio maana unaona kwenye uga wa muziki huenda pengine sijawekeza vya kutosha, lakini huku kwenye taaluma ya Kiswahili na Kiingereza nimewekeza vya kutosha. Na kingine ambacho kinanisaidia labda pengine naweza nikasema ni kipaji. Muziki mimi silazimishi kufanya. Yaani mimi hainichukui muda mrefu kuandaa wimbo. Wimbo mimi unanichukua muda mfupi sana. Wakati mwingine naweza nikaingia tu kwenye gari, wewe unakaa, unaendelea na safari yako, mimi nimeshapata wazo la wimbo, na nikishapata, nikisha uandalia melody, kazi yangu mimi ni kuchukua simu na irekodi ile melody ili isinipotee. Baadaye nikienda nyumbani nikitulia, naanza kuiandalia mashairi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa mfano wimbo wangu ambao ni unaitwa Akiliunde, nafikiri niliuandaa wimbo ndani ya siku moja, yani kila kitu. Nakumbuka nilienda kutengeneza beat ya wimbo mwingine kabisa, lakini baadaye nikafika nyumbani nikabadilisha mawazo. Yaani na sio siku moja, tuseme kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 8 usiku nikawa nimeshauandaa wimbo wote. Saa 2 mpaka saa 8 usiku. Kwa hiyo swala la kuwa na kipaji, nafikiri cha hii kipaji cha sanaa, hususan kipaji cha uwezo wa kutunga nyimbo, mashairi, nafikiri kinaweza kikawa kinasaidia pia kuwa na uwezo wa kuweza kujikita katika muziki, lakini pia na kujikita katika kazi yangu Umma.
Asante, umezungumza habari ya kutoka, umewataja baadhi ya wasanii ambao wametoka na wewe unaona kama huwezi kujinasibisha na wao katika kutoka, lakini umezungumzia swala la kutoka, nikakumbuka kuna msanii mmoja mdogo kabisa anaitwa Founder TZ. Huyu kijana hata nadhani hata miaka 2 hajamaliza kwenye game, lakini tumeona ana mafanikio makubwa. Sasa huoni kama labda hiyo hoja unayojenga hapo ya kutoka na swala la kujikita muda mrefu kwenye muziki, yawezekana labda ni namna fulani tu ya kujitetea?
Hapana, kama huyo msanii ni kati ya wasanii ambao nawafuatilia na nafikiri wakati tunarekodi kipindi hiki wimbo wake unaitwa Mfano unafanya vizuri sana. Na huyu msanii si msanii mdogo kwa sababu anasimamiwa na management kubwa sana. Anasimamiwa na Babu Tale, na unapozungumzia Babu Tale.
Na mimi ndio nilikuwa nataka ufike huko. Kumbe swala sio umri wa kufanya muziki, swala ni management. Sasa huoni kama wewe unayo changamoto sasa ya kutafuta management ili uweze kutoka kimuziki?
Naam. Naam, unajua swala la kuwa na management ni ndo unaingia katika, inabidi ndo uwekezaji wenyewe, kwa sababu ninavyosema kwamba jambo linahitaji muda na rasilimali zingine ni pamoja na kuwatafuta au kujenga network na hao wawekezaji, kuwashawishi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala la kumpata mwekezaji, swala la kumpata sijui meneja, pia linahusisha muda. Kwa hiyo huenda pengine mimi ama sijaamua au labda pengine ninafikiri ningeamua kufanya hivyo, huenda pengine sehemu moja ningekwaya. Kwa hiyo mimi nimeona afadhali nikwae kwenye muziki, lakini huku kwenye ualimu nifanye vizuri zaidi. Kama ambavyo mwenyewe ulianza kusema kushika mambo mawili yote ukafanya vizuri, lazima moja likuponyoke. Kama ambavyo tu wahenga walisema mshika mawili moja lazima limponyoke.
Lakini tunaona kwenye sanaa hususan muziki, watu wengi wanatoka kimaisha, watu wengi ni matajiri, mabilionea kwenye muziki, na huko kwenye ualimu sidhani kama kunaweza kuwa na mafanikio makubwa kuliko kwenye muziki. Kwa hiyo kwa nini wewe usiamue sasa kuwekeza zaidi kwenye sehemu ambayo unaamini utatoka zaidi kimaslahi kuliko kuhangaika na vipindi vya madarasani?
Ninafikiri ni swala la kujipanga tangu mwanzo au swala la kung'amua tangu mwanzo. Unajua mimi ni kama vile nilivyoanza zamani kuimba, nilikuwa sikujua kama nina kipaji kikubwa cha sanaa. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi jinsi ninavyoendelea, najikuta kama vile huenda nina kipaji kikubwa. Kwa mfano mathalan, nilikuja kung'amua uwezo huo au hali hiyo baada ya kujikuta, kwa mfano hapo chuoni kwangu, kila mtu ambaye anamaliza, nafikiri sio chuoni tu, na marafiki zangu ambao nawafahamu, yeyote ambaye anamaliza shahada ya uzamivu, mimi namtungia shairi ndani ya muda mfupi sana.
Ukiwa na maana ya PhD.
Naam, unaona? Yaani yeyote ambaye anamaliza shahada ya uzamivu ambaye ama rafiki yangu, ama nimesoma naye, namfahamu au ni mfanyakazi mwalimu wa chuo kikuu Mzumbe, lazima nimtungie shairi. Na sasa nilipoanza kusikia, kwanza kuna mtu mmoja siku moja akaniambia, Lupogo, inawezekana haya mashairi unayagoogle. Yaani yeye alikuwa anasema kabisa haiwezekani, yaani kwamba wewe mtu anatangazwa sasa hivi PhD baada ya saa moja kuna shairi zuri kabisa. Unaona? Kwa hiyo hapo ndipo nilipoanza kung'amua huenda hiki kipaji changu ni kikubwa sana. Unaona? Lakini huwezi jua, huenda pengine kutangaza hii album ni mwanzo wa hicho ambacho unakisema. Kwa hiyo kama Bicheka alitoka kwenye sanaa na miaka zaidi ya 60, sembuse mimi ambaye hata miaka 40 bado sijatimiza vizuri.
Naam, hayo sio maneno yangu mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, hayo ni maneno ya mhadhiri wa Chuo Kikuu Mzumbe na msanii ambaye leo anatambulisha albamu yake inayokwenda kwa jina la International Package au kifurushi cha kimataifa. Sasa niulize, kwa nini umeamua kuita albamu hii International Package au kifurushi cha kimataifa?
Naam, swali zuri. International package au kifurushi cha kimataifa ni kwa sababu albamu yangu ina nyimbo mtambuka, lakini ina nyimbo ambazo zinaweza zikasikilizwa na watu ndani ya Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania. Nyimbo zangu nyingi
Nje ya Tanzania, lakini kwa wale watumiaji wa Kiingereza, maana nje ya Tanzania kuna wengine Kiingereza hawajui.
Naam, ni kweli, kwa maana kuna nyimbo nyingine nimechanganya Kiswahili na Kiingereza, lakini kuna wimbo mmoja nimeuimba kwa Kiingereza kitupu. Maana huo wimbo unaweza ukaenda hata Marekani, kama kwa mtu yeyote ambaye anajua Kiingereza duniani anaweza akausikiliza. Ni Kiingereza ni mwanzo mpaka mwisho.
Unaweza ukatuwekee vionjo kidogo?
Na huu wimbo unaitwa I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry. I'm so sorry my wife. I'm so sorry. To shorten the story, this kid is called Mary. Ashura is her mother and I am her father. Ashura is her mother and I am her father.
Unaweza kushangaa kipindi chote kinaishia kwenye nyimbo.
Nikwambia tu hiki ni kisa kizuri sana, labda tutakuja, lakini ni kati ya ni moja ya nyimbo zangu ambazo zinapendwa sana kwa sababu inaeleza kisa ambacho kinasisimua wengi kwamba baba ana mchepuko, kwa hiyo siku anaamua kwenda kumtambulisha huyo mchepuko pamoja na mtoto wa nje kwa mke wake. Kwa hiyo ndio hiyo maana ya I'm so sorry. Lakini sasa matokeo yake anakuja kwa mke wake na yeye anamwambia I'm so sorry my husband, kwa sababu mtoto wetu wa kwanza ambaye anaitwa Sheiza, wewe sio baba yake, baba yake ni kaka yako huyu hapa.
Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, ukiwa unaendelea kufuatilia kipindi chetu katika TV yetu, pia nyimbo hizi zitapatikana au zinapatikana, ikiwa ni pamoja na hii ya Msosori na zingine ambazo msanii wangu atakwenda kuzitambulisha. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kutoa comments zako katika nyimbo hizo na katika vipindi vyetu ambavyo vinaendelea na vimekwisha vingine rekodiwa na kutolewa hewani. Okay.
Waende tu Lupogo TV kwenye YouTube na kufanya hayo ambayo.
Lupogo TV kwenye YouTube na kufanya hayo ambayo tunakwambia. Lakini tukiwa tunaendelea na kipindi, ninayo ya kumuuliza msanii wangu ambaye naendelea kumhoji hapa. Msanii wa muziki wa Bongo Flava anatofautishwa vipi na wasanii wa muziki mingine?
Na unapozungumzia Bongo Flava, nipende pia kumtaarifu mtazamaji, kwa kuwa mimi ni mwanataaluma, makala zangu za kitaaluma pia nimeandikia kwenye muziki wa Bongo Flava. Na moja ya makala ambayo nimeandikia ni kuibuka, kung'ara na kupotea kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Lakini pia kuna makala yangu moja nimeeleza kuhusu asili na muasisi wa neno Bongo Flava. Kwa hiyo unapozungumzia neno Bongo Flava, kwanza lina tafsiri pana sana. Ijapokuwa tafsiri hizo kama ambavyo nimeeleza kwenye makala zina mitazamo tofauti tofauti, lakini hitimisho katika makala yangu ni kwamba unapozungumzia Bongo Flava, kama ambavyo neno lenyewe lilivyo, ni flavor yoyote kutoka Bongo. Kwa hiyo Bongo Flava ni kama kapu, ndani yake kuna aina ya miziki yote inayochezwa Tanzania. Kwa hiyo mchiriku ni Bongo Flava, taarabu ambayo ipo Tanzania ni Bongo Flava, hata amapiano ambayo inaimbwa ndani ya Tanzania ni Bongo Flava.
Hata vile nyimbo za kiasili za Kimatengo zote za Kisukuma zote ni Bongo Flava.
Naam, hizo zote ni Bongo Flava. Huo ni mtazamo wa kwanza ambao mimi naona una nguvu na ambao nimeuhitimishia kwenye makala yangu.
Okay.
Lakini mitazamo mingine pia hatuwezi kupuuza. Kwa mfano, wenyewe wasanii wa Bongo Flava ambao si wanataaluma wanaona Bongo Flava ni wale watu ambao wana Nay wa Mitego ametumia jina la wabanapua. Kwa mfano, ukikumbuka ule wimbo ambao waliimba Diamond na Nay wa Mitego, mziki gani? Nay wa Mitego anawakilisha hip hop na Diamond anawakilisha Bongo Flava. Kwa hiyo wenyewe wanajadili, kuna mtazamo huo mwingine kwamba watu kama kina Alikiba, kina Harmonize, kina Diamond na wengine wanaoimba miziki hiyo ni wana Bongo Flava.
Okay.
Wakati wale watu wa hip hop ndo upande wa pili. Sasa kuna Bongo Flava na hip hop au rap. Lakini pia wanajaribu kuiangalia miziki mingine kama miziki ya dini ni miziki ya aina nyingine, labda pengine wanajaribu kuangalia kama miziki ya bendi ni miziki ya aina nyingine. Kwa hiyo huu ni mtazamo mwingine wa hao watu wasanii na wadau wa muziki ambao sio wanataaluma. Lakini tukilichambua jambo hilo kitaaluma na katika hali ya usayansi, unaweza kuja kwamba inapata hitimisho ambalo mimi nilisema hasa tukiangalia neno lenyewe Bongo Flava asili yake ni nini? Any flavor from Bongo.
Basi mpenzi mtazamaji, leo ndo raha sasa, unapata kidogo sindano za kitaaluma alafu unarudishwa kwenye burudani. Sasa mpenzi mtazamaji, tunaomba sasa nimkaribishe msanii wangu hapa aweze ku list down, aweze kutuorodheshea nyimbo zake 10 na kadhaa ambazo leo hii anazizindua katika albamu yake ambayo Inaenda kwa jina la Kifurushi cha Kimataifa, au kwa lugha ya kigeni au lugha ya kimalkia tunasema International Package. Karibu sana, tuanze nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya mwisho.
Naam, asante sana. Wimbo wa kwanza, japo ulisema nyimbo ya kwanza, kwa sababu unapozungumzia nyimbo ni nyingi na umoja wake ni wimbo. Lakini kwa kuwa kama ulivyosema leo hatupo kwenye mambo haya. Na wimbo ni umoja na nyimbo ni nyingi. Tafadhali ndugu mtangazaji, ninakupa tu shule kidogo, usichanganye haya mambo. Naam, wimbo wangu
Msanii, naomba ujielekeze kwenye hoja zako bila kujikita na swala la kitaaluma.
Na wimbo wangu wa kwanza unaitwa Neno Mapenzi. Huo ndio ulikuwa ni wimbo wa kwanza. Nakumbuka niliutunga huu wimbo wakati niko mwaka wa kwanza nafanya shahada ya awali, Bachelor of Arts in Education, Kiswahili na Kiingereza, pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Duse.
Nilijua tu lazima hiyo utaikazia. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ni wimbo wangu wa kwanza, na producer alikuwa anaitwa Nasbi. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia studio. Nas Business ndo ni mtu ambaye ninamheshimu sana, ninamshukuru sana kwa sababu ndo alikuwa ni producer wa kwanza, na ni nyimbo nyingi sana nimerekodi kwa producer Nasbi chini ya production yake inaitwa Pamoja Records.
Neno mapenzi linaleta majonzi, wengine wanakimbilia kitanzi. Neno mapenzi linaleta majonzi, wengine wanakimbilia kitanzi. Neno mapenzi linaleta majonzi, wengine wanakimbilia kitanzi. Neno mapenzi linaleta majonzi, wengine wanakimbilia kitanzi.
Albamu hiyo inakwenda kwa jina la International Package au Kifurushi cha Kimataifa, wimbo wa kwanza. Twende wimbo wa pili.
Wimbo wa pili, huu wimbo niliutunga wakati kuna sakata lile la Richmond. Wewe mwanahistoria utajua vizuri ulikuwa ni mwaka gani. Baada
Nimeambia nisiongee sana leo na jitahidi na nikiruhusu niongee hapo. Nilikuwa mwaka wa pili chuo kikuu cha Dar es Salaam wakati Mheshimiwa Lowassa anastaafu pale kutoka
kwa hiyo nikaona ile hali ya ufisadi inaendelea, kukawa na wimbo nikautunga unaitwa Ufisadi. Ufisadi ni wimbo ambao unazungumzia swala zima la kukemea masuala hayo ya ufisadi. Ndio maana ukiangalia kama kwenye wimbo nimewataja watu kama kina Zitto, ndio maana walikuwa wameibua ile sekeseke, watu kama kina Mwakyembe, unaona. Lakini pia nimemtaja mdudu mule, nasema kwamba kuna mstari nimetoa kama kitendawili mdudu, nikauliza watu huyu mdudu ni mdudu gani? Kwa hiyo sasa yule mdudu leo rasmi namsema huyo mdudu, jibu lake ilibidi liwe Richmond. Unaona?
Hongera wabunge makini kuwajua wachawi wanaohujumu nchi. Sijui tuwaite nani jina zuri, mafisadi, mafisadi, jina zuri, mafisadi, mafisadi.
Wimbo wa tatu ni Ndoa Dhamana. Ndoa Dhamana ni wimbo ambao unasisitiza, ni wimbo ambao unatoa ujumbe kwa wanandoa kwamba mkishaoana, mkishaingia kwenye mahusiano, basi mjitahidi kuvumiliana. Sio mnaoana leo, kesho mmeachana. Ndoa dhamana, mkigombana ni kupatana, hakuna kuachana mpaka Mungu atakapowaona. Ndoa dhamana, mkigombana ni kupatana,
hakuna kuachana mpaka Mungu atapowavuna.
Ndoa dhamana, mkigombana ni kupatana, hakuna kuachana mpaka Mungu atapowavuna. Madhabahuni kwa Bwana mlikubaliana, madhabahuni kwa Bwana mlikubaliana.
Huu ni wimbo wa tatu. Wimbo wa nne niliutunga kwa ajili ya marehemu baba, apumzike kwa amani peponi.
Rest in peace.
Kwa hiyo baada ya mzee wetu kufariki, ambaye bila shaka ni mzazi wangu mimi na mzazi wa huyu bwana, alifariki, baadaye nikaona niandae wimbo kwa ajili ya kumkumbuka. Na huu wimbo ni kati ya nyimbo ambazo zinawakilisha au zinasawiri Hilo jina la album International Package au kifurushi cha kimataifa, kwa sababu mle kwenye wimbo nimeimba lugha tatu. Unaona, imba Kimatengo, imba Kiswahili, imba Kiingereza. Hata
Ila dokta hapo nataka kulazimisha tu Kimatengo tangu kikiwa international. Hivi hata kilugha kingine labda Kifaransa, Kimatengo ndugu yangu.
wewe kuna wimbo tatu, kwa sababu hata chorus yenyewe inapoenda tunasema twatumbona kwako, where are you father, Baba upo wapi? Where are you father, Baba upo wapi? Twatumbona kwako, hicho ni Kimatengo. Where are you father, Kiingereza, Baba upo. Hizo ni sana una
International ni lugha mbili hapa za kimataifa. Hii Kimatengo hapa.
Rest in peace. Watu mbona kwako, where are you Father? Baba, Baba, where are you Father? Tulikupenda. Watu mbona kwako, where are you Father? Tunalia. Uko wapi? Where are you Father? Baba, Baba, uko wapi?
Huo ni wimbo wa nne. Wimbo wa tano ni wimbo wa Nahama Kijiji Changu. Wimbo Nahama Kijiji Changu ni wimbo ambao na mimi ninaona kijiji ninachoishi nimekichoka, kwa sababu mambo yanayoendelea katika kijiji hicho si mazuri. Ninafikiri ni sanaa imejaa humu ndani, kwa hiyo nisingependa kuchambua sana, nafikiri watu pia wanaweza wakachambua. Ninahama kijiji changu, sina ugomvi na ndugu zangu, ila majonzi moyoni mwangu yananipa uchungu.
Ninahama kijiji changu, sina ugomvi na ndugu zangu, ila majonzi moyoni mwangu yananipa uchungu. Ninahama kijiji changu, sina ugomvi na ndugu zangu, ila majonzi moyoni mwangu yananipa uchungu.
Huo ulikuwa ni wimbo wa tano. Wimbo wa sita unaitwa Isaya na Aziza. Isaya na Aziza ni wimbo ambao niliutunga kwa ajili ya ndoa yangu. Kwa hiyo ulikuwa ni wimbo maalum kwa ajili ya siku ya harusi yangu. Isaya na Aziza, wanaoimba mle ni Isaya pamoja na mdada mwingine ambaye anamwakilisha Aziza. Kwa kuwa mke wangu mimi si msanii, ilibidi nafasi yake aichukue mtu ambaye ni msanii. Lakini mantiki ni kwamba yupo Isaya na yupo Aziza.
You are my Aziza, come to me.
You are my Isaiah, come to me.
You are my Aziza, come to me.
You are my Isaiah, come to me.
Wewe Aziza wangu, njoo kwangu.
Wewe Isaya wangu, njoo kwangu.
Sasa huko kuna kiziguo humo. Na chenye tutaamini international. Ziguo la wazee.
Na huu wimbo una lugha mbili, kuna Kimatengo, kuna lugha tatu, kuna Kiswahili, Kimatengo na Kizigua.
Kizigua. Hizo la internationalization labda ipi tuandikie paper.
Nenugusagwile wenga kunyamba ngama, nenugusagula weye yapendeza vidala.
Ile kunyamba ngama za vidala. Wazigua mpo?
Yeah, na wimbo wa Isaya na Aziza, na huu ni wimbo wa sita. Wimbo wa saba ni Fanya Kazi Kimagufuli.
Sasa tufanye kazi wote Kimagufuli, mkulima shambani lima Kimagufuli, wanafunzi shuleni soma Kimagufuli, nasi walimu tufundishe Kimagufuli. Maisha ya binadamu wote, kuzaliwa ni popote, kuishi ni vyovyote, na unakufa muda wowote. Siku moja nguvu zitakwisha, siku moja uzuri utakwisha.
Tuna ujenzi hosteli za wanafunzi, wanafunzi wa kike, hebu sote mkono tuwashike, maana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa pamoja tunaweza.
Wazazi naomba muungane, wazazi mshirikiane, hivi kwa nini mtengane? Wazazi naomba mrudiane. I want to see my
Naam, mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, tunaendelea ku count down nyimbo za Dr. Isaya Lupogo, mhadhiri wa Chuo Kikuu Mzumbe na msanii ambaye leo anazindua albamu yake ya nyimbo takriban 10 na kitu, na tumesha count down nyimbo takriban 11 na wimbo 11 unaitwa I'm So Sorry. Wimbo huu pia unapendwa sana na mwanangu wa mwisho anaitwa Abisai Simon Lupogo. Yeye ana uwezo wa kuimba kiitikio chote mwanzo mwisho. Sasa daktari, wimbo namba 12.
Wimbo namba 12 ni Akili Unde. Akili Unde ni Kiingereza chake ni artificial intelligence. Ndio baada ya kuwa hii artificial intelligence imetuvamia sana, nikaona ni vema pia nikaimba wimbo na kutoa tahadhari ya jinsi ya kucheza na hii akili unde, sababu akili unde ina uwezo wa kufanya vitu vingi. Kwa hiyo nimejaribu kuwaambia watu ni namna gani, hususan kizazi, watoto wetu ambao wanazaliwa sasa.
Labda kwa faida ya mtazamaji wa Lupogo TV, nini maana ya akili unde?
Akili unde ni Kiingereza chake ni artificial intelligence, na tunapozungumzia artificial intelligence au akili unde ni akili iliyoundwa, kwa maana kwamba ni teknolojia ambayo ni karibia inataka kuchukua uwezo wa mtu wa kufanya vitu. Mfano kama sasa hivi habari za kujenga, habari sijui za kulima, kuna marobot, lakini hata ukifika huko kwenye taaluma wanafunzi wana uwezo wa kufanya vitu vingi kwa kutumia akili unde. Yaani kwa mfano ukiandika Ask Artificial Intelligence, nafikiri ndo ni akili moja ya program za akili unde ambayo ni rahisi kuitumia, ni pamoja na Ask AI. Ukiingia kwenye Google ukiandika Ask AI alafu iulize pale kitu chochote hata kwa lugha ya Kiswahili. Kwa mfano ukisema kwamba labda pengine Afrika ina nchi ngapi, au labda pengine sijui, uliza swali lolote, naomba kujua historia ya Tanzania, itakupatia pale. Na akili unde ilivyokuwa iko vizuri. Kwa mfano ukitumia programu hiyo niliyokuambia, mwishoni inakupa vyanzo. Yaani itakueleza pale, kwa mfano historia ya Tanzania, chini itakwambia labda pengine kitabu hiki, kitabu hiki.
Mujibu wa nani?
Unaona sasa jinsi inavyorahisisha kazi.
Na hapo kwenye akili unde nasikia wakati fulani wanasema akili mnemba. Sasa wewe kama mtaalamu wa Kiswahili, hebu turekebishie hapo, tuweke vizuri, tutumie akili mnemba au akili unde?
Ninafikiri kwa kuwa hili jambo pia limejadiliwa sana na mimi sitaki kuwa mbinafsi. Ukiniuliza mimi kirai ambacho napendezwa nacho sana ni akili unde. Lakini kwa kuwa kuna Baraza la Kiswahili la Taifa limependezwa pia na akili mnemba, ninafikiri katika orodha zao za istilahi zinazozungumzia jambo hilo, ninadhani wataweka virai vyote. Artificial intelligence Kiswahili chake kinaweza ikawa ni akili mnemba au akili unde, kwa sababu hayo maneno hivyo virai vyote ni vina mantiki na vinatumika katika nyaraka rasmi. Yaani ukiangalia akili unde imewahi kutumika katika nyaraka rasmi nyingi tu, na akili mnemba pia imewahi kutumika katika nyaraka nyingi tu rasmi mpaka sasa.
Asante sana kwa ufafanuzi. Sasa tuende kwenye huu wimbo wako wa akili unde, kwa japo kwa kifupi tuelezee kama ambavyo ulikuwa umekwisha kuanza kueleza, mimi nikakukatisha kidogo kwa manufaa ya mtazamaji naye aweze kuelewa japo msingi wa hilo neno akili unde.
Akili unde we chonde, kukudhibiti ni mbinde, usitufanye tupinde, watoto wetu walinde. Akili unde we chonde, kukudhibiti ni mbinde, usitufanye tupinde, watoto wetu walinde. Akili unde we chonde, kukudhibiti ni mbinde, usitufanye tupinde, watoto wetu walinde. Sasa hapo najaribu kuiambia akili unde chonde, kukudhibiti ni mbinde, yani hatuwezi kudhibiti akili unde. Kwa hiyo tunajaribu kutoa tu ujumbe kwamba swala la kuzuia matumizi ya akili unde haliwezekani. Sasa inabidi tujaribu tu Katika misingi ambayo haitaleta vurugu.
Fanya control.
Yaani kuidhibiti akili unde haiwezekani. Nafikiri sasa inabidi tujaribu kuandaa maisha yetu katika miktadha yote, katika namna ya kuifanya akili unde ndo sehemu yetu. Lakini kwa mfano ukiwaambia mwanafunzi usitumie akili unde, au unamwambia leo mwalimu, usitumie akili unde, tumia akili yako tu, ni sawa unajisumbua tu. Yaani sasa hivi walimu sasa inabidi wao wabunifu. Hata maswali yao wanayokuuliza kwenye mitihani inabidi ufikirie kwamba huyu mwalimu huyu mwanafunzi ninapompa hii assignment, kazi ambayo atapata muda wa kusoma, ajue kwamba ana uwezo wa kumuuliza akili unde na ikatoa majibu. Kwa hiyo hata maswali, namna ya kuuliza maswali sasa hivi inabidi uweze kuuliza maswali ambayo huenda pengine mwanafunzi, kama unataka kumfanya mwanafunzi atumie akili yake, uulize swali ambalo hataweza kulipata kwenye akili unde. Mfano mimi naweza nikakuuliza swali linalohusiana na mijadala yetu darasani. Kutokana na mijadala ya somo hili darasani, wewe una maoni gani? Ina maana pale sasa hakuna cha akili unde. Ukiuliza akili unde, lecture ya Lupogo ya tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2000 haiwezi kutoa. Unaona? Kwa hiyo nafikiri inabidi tuwe wabunifu kwa sababu akili unde kwa sasa ina uwezo hata wa kuandika tasnifu, dissertation. Mtu anaweza ikaingizwa kwenye, inategemeana tu ueledi wako au uwezo wako wa kucheza na akili unde umeishia wapi. Lakini kwa kweli akili unde inaweza kufanya mambo mengi, na nafikiri kuna baadhi ya nchi nafikiri mpaka sasa zimeifungia akili unde. Baadhi ya nchi wakasema kwamba inaleta vurugu, siri za watu zinatolewa bila idhini yao. Lakini kwa kweli kwa jinsi ambavyo dunia inavyoenda, kuidhibiti akili unde hatuwezi. Isipokuwa inabidi tuone tu namna gani tunaweza tukaishi na akili unde vema.
Na mpenzi mtazamaji wa Lupogo TV, huyu alikuwa ni msanii Daktari Isaya Lupogo ambaye leo alikuja studio kwa ajili ya kutambulisha albamu yake yenye nyimbo takriban 10 na kidogo, 13, lakini anasema wimbo mmoja umepotea. Sijataka kumuuliza ulipotelea wapi na ilikuwaje, lakini yeye anajua ulipotea vipi. Sasa kwa kumalizia kabisa, naomba nikuulize daktari, wewe wito wako kwa wasanii wengine wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla ni upi?
Wito wangu mimi ni jambo moja tu. Inawezekana yakawa mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda nilitaje moja ambalo naliona lina msingi. Wasanii watunge nyimbo zinazogusa maeneo mengi ya kimaisha, yanayogusa nyimbo zinazogusa nyanja zote, kwa maana nyanja ya kisiasa, nyanja ya kiuchumi, nyanja ya kiutamaduni, kielimu, zote, na badala ya nyanja ya kijamii. Naona wasanii wengi wamejikita kwenye nyanja moja ya kijamii, na katika nyanja yenyewe ya kijamii wamejikita katika kategoria ya mahusiano tu na mapenzi. Basi wamejikita hapo hapo. Kwa mfano nichukulie tu mfano, wanaweza kusema oh, labda pengine nyimbo za masuala mengine tofauti na mapenzi hazitasikilizwa. Mfano mzuri wa msanii ambao ulimsema mwanzo, huyu Founder Tizi, wimbo wake wa sasa hivi wakati kipindi hiki kinarekodiwa ni Mfano. Mfano ni wimbo ambao unamzungumzia dada mwenye nidhamu, dada mwenye heshima, dada anayejituma, mtoto.
Zabibu,
Lakini ni wimbo ambao mpaka sasa hivi ndo uko namba 4 kwenye trending za YouTube. Sasa namba 4 sio mchezo. Lakini najaribu kufikiria watu kama kina wasanii wakubwa kama kina Diamond, kama kina Harmonize. Kwa kuwa wao wameshatoka, wana uwezo wa kuimba wimbo wowote na ukasikilizwa na ukaenda. Hawa ni wasanii ambao wangetusaidia sana kuimba nyimbo za kukemea mambo mbalimbali, za kufundisha mambo mbalimbali, badala ya kujikita kwenye mapenzi, kwenye mapenzi, kwenye mapenzi, kwenye mapenzi tu.
wewe mwenyewe kwenye nyimbo zako 13 au 12, nyimbo za mapenzi ziko ngapi?
Nyimbo za mapenzi, hapo pia hata nyimbo zenyewe za mapenzi japo ziko chache, lakini pia mapenzi ambayo mimi nimeimba ni tofauti na mapenzi ambayo wengine wameimba.
Wewe sema tu za mapenzi ziko ngapi, usijitetee.
Kwa hiyo tunaweza kuhesabu Isaya na Aziza, nadhani tunaweza tukaweka kama nyimbo ya mapenzi, lakini nyimbo ambayo nimemwimbia
Ni mapenzi ya kwanza, Ya pili, ya pili ni mapenzi, ya tatu
sawa. Neno mapenzi. Nafikiri la tatu ndo hiyo ya I'm so sorry.
so sorry. Kwa katika nyimbo 13 au 12 Kuna nyimbo tatu tu ambazo za mapenzi, zingine zote zinahusu masuala ya uchumi, masuala ya masuala mtambuka.
Za mapenzi. Zingine zote ni za ujumbe. Ya akiliunde.
Bwana.
Unaona eh?
Basi hayo sio maneno yangu, mimi nilikuwa nashadadia tu kwamba wasanii wote mnaoimba, hakikisheni msijikite katika kipengele kama mapenzi, mapenzi, mapenzi. Hata kama ni mapenzi basi msijadili tu mapenzi yale ya kujamiana kwa maana ya wapenzi wanaotakiwa, ile intimacy ya wapenzi ya kuburudika.
Mapenzi ya kuburudika tu kitandani.
Unaweza kusema mapenzi, unampenda mama yangu, nampenda baba yangu, nampenda mtoto wangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hayo maneno ya Daktari Isaya Lupogo ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu Mzumbe, wasanii wote mnapaswa kuyazingatia ili kila sehemu iweze kupata uwakilishi wa kisanaa au uwakilishi wa muziki na wao pia ujumbe wao uweze kufikishwa kwa jamii. Naam, mtazamaji wa Lupogo TV, nyuma ya kamera nilikuwa naye director wangu Siwale, anafanya kazi nzuri sana na Lupogo TV. Nakushukuru sana brother from another mother. Lakini kwa kumalizia, naomba tu niendelee kuhamasisha, usisahau kulike, usisahau kusubscribe na usisahau kutupa comment zako ili tuweze kufanya maboresho ya kituo chako hiki cha matangazo cha Lupogo YouTube Online TV ili tuweze kukufikishia ujumbe wetu, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kuburudisha na kuelimisha, kwa sababu hiyo ndiyo kauli mbiu yetu, Lupogo TV kwa elimu na burudani. Mpaka tutakapokutana wakati mwingine tena, niite Mwalimu Simon Lupogo ambaye leo ndo nimekuwa mtangazaji wa kipindi chako. Bwana, karibu tena wakati mwingine na kila laheri katika sanaa yako.
Shukrani sana.
Wasanii wataimba na mambo mengine na sio mapenzi peke yake. Asante sana.
Inshallah, inshallah.
Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.